Tumesikia kutoka kwenye benchi la ufundi, sasa ni upande wenu wachezaji ambao ndio mnaenda kupigana ndani. Utayari wenu ukoje?
Kwanza namshukuru Mungu, siwezi kuongea hivyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo finali.
Bienye,
Kwako wewe personal kama John, kama kapteni, uko tayari kwa mchezo, uko vizuri kiafya?
Kiujumla timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Maregesi,
Kapteni, msimu huu hujaonekana sana uwanjani kwenye hii michuano tofauti na ilivyokuwa misimu iliyopita ukifanya vizuri. Haupo uwanjani kama kapteni, kitu gani una participate kwa wachezaji wenzako kuwapa moyo kwenda kupambana until now mnakuja kwenye changamoto ya kuqualify?
Kwanza nashukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya.
swali la mwisho kwa captain. Yes.
Bocco, mechi ambazo unahitaji sare ya ushindi zimekuwa na rekodi isiyovutia kwa timu za Tanzania, kama una experience hiyo, labda kitu gani ambacho mnajaribu kuambizana nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo huu dhidi ya AS Vita?
Kwanza hatuchezi kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.
Asante captain, asante coach, kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Asante.
And this is the end of our press conference. Thank you for everyone.
Poa.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.